Kidogo. Yaani pamoja na kuzungumza kuhusiana na uchovu ambao Simba wako nao, lakini kila kitu ambacho Simba vinazungumzwa kama miongoni mwa sababu ya kupoteza mchezo huu, binafsi ni wakati wa kukubali pia ya kwamba Singida Black Stars wana timu bora sana. Yaani mwisho wa siku hata kama tunasema Simba walikuwa na uchovu na nini, lakini kiuhalisia tu kwa Simba na Singida ni timu ambazo ubora wake unaendana. Kama wao watakuwa Singida wameamua kweli kucheza, ukiwachukua wale wachezaji wao, kiukweli level zao hawajaachana sana, na uwezo wa Singida kuifunga Simba wanao. Yaani hata kama ingekuwa ni mwanzoni mwa msimu, Simba hajacheza mchezo wowote ule, wakakutana hizi timu mbili, bado Simba angekuwa na nafasi pia ya kufungwa na Singida, kwa sababu Singida na kikosi bora. Mimi nilizungumza kabla ya mchezo huu, kitu pekee ambacho Simba wanawazidi zaidi Singida ni maamuzi tu ya waamuzi, lakini kama mwamuzi anasimama vizuri na anakuwa sahihi, bado Singida pia ana nafasi ya kumfunga Simba. Hata mchezo wao wa kwanza kwenye mzunguko wa kwanza ulivyomalizika, tunaelewa wote namna gani ambavyo Simba alipata ushindi wake. Hakuna mtu ambaye
Mbona alifunga goli halali kabisa.
No, kuna maamuzi mengine. Kwani wakati Singida wanatoa ile malalamiko yao, walisema kabisa hata mchezo wa kwanza kuna namna ambavyo wao wenyewe hawakuwa wameelewa. Kuna maamuzi ambayo unaweza ukawa umefungwa goli halali.
Mimi eh.
Kwani Simba wanalalamika nini? Hawajafungwa goli halali kwenye mchezo wa fainali? Walifungwa goli halali, lakini yako maamuzi ambayo wanayalalamikia.